Zaidi ya vijana 20,000 wanaopokea mafunzo katika taasisi ya kitaifa kuhusu masomo ya kiufundi hususan ujenzi wameratibiwa kunufaika na nafasi za ujenzi baada ya kutiwa saini kwa mkataba wa maelewano kati ya halmashauri ya ujenzi nchini, taasisi ya kiufundi nchini NITA na kampuni ya ujenzi kutoka Uturuki. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ana taarifa hiyo kwa kina.
Wadau katika sekta hii wametaka vijana kuchukua fursa na kujitayarisha na kupokea mafunzo ya kisasa yanayotumia teknolojia ili kujipatia kazi, wakisema ndio mwanga wa ajira na maendeleo nchini.
Skill deficiency in most of the construction workers, leading to work that is not of quality. And to address that, we have to be able to move very fast with technology.
Collaboration between NITA, National Construction Authority, Eurofix, which brings now the Turkish technology, and also the Twyford, who are the expert in tiles manufacturing. We believe that we will build the capacity of the skills to meet international standards.
Mpango huu pia unalenga kutumika katika lengo la Rais Uhuru Kenyatta katika azimio la kujenga nyumba 500,000 kufikia mwaka 2022. Kando na hayo, utaweza kukabiliana na uhaba wa kazi nchini na kuwapa vijana maarifa ya ujenzi wa mbinu za kisasa.
Currently, our country cannot export a skilled labor in construction outside Kenya because we don't have the right skills that meet international acceptable standards. And we believe this is now the platform to upgrade our youth so that they can able to go out there confidently, they can compete for jobs, and they can do an efficient job.
Wadau pia wamesisitiza kuwa majengo mengi humu nchini yamekuwa yakiporomoka kutokana na ujenzi hafifu na usiohitimu, lakini kupitia masomo na kufuzu kwa vijana hao, tatizo hili huenda likashughulikiwa kikamilifu katika miaka ijayo. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.